Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana, ongee na Wanasumbuka.
Sumbuka oye! Waheshimiwa ndugu zangu wa Sumbuka, tuko kwenye ziara ya kukagua shughuli za maendeleo, na nyinyi hapa mmeanzisha ujenzi, lakini lazima mfike na sekondari, maana mtasomesha shule ya msingi alafu wataenda wapi? Sekondari. Kwa lazima hii iishe. Na Mheshimiwa DC na mkurugenzi, haya madarasa mengine yaliyokamilika yamaliziwe, ili haya yakisimama watoto waanze kuingia hapa, kwa sababu tusiache yakachoka, kwa sababu sasa mengine yameanza kuchukua sura ya kuchokachoka baada ya kukaa muda. Na mimi nasema nitawaunga mkono, nitawachangia shilingi milioni 1. Nitawachangia shilingi milioni 1 kuunga mkono juhudi zenu, kwa sababu mnafanya kazi kubwa. Na kama Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anasema hapa nini? Kazi tu. Kwa hiyo nyinyi mnamsikiliza vizuri rais wetu. Rais wetu anataka watu wafanye kazi. Na anasema anayefanya kazi, anaitia juhudi, lazima aungwe mkono. Ndio maana na mimi nimeahidi kuchangia milioni 1 tumalize hii shule ya msingi. Sasa nawe DC unachangia ngapi?
Nachangia 500,000 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
DC 500,000. Mkurugenzi kajificha wapi?
Niko hapa.
Si ndio mwenye shule?
Naam. Kwa kuwa mkubwa wangu amesema 500,000, mimi 450,000.
500,000. 200,000, hizo milioni 2 tayari hizo. Muweke na nguvu zenu tukamilishe haya madarasa. Na mimi kila siku napita hapa. Kwa hiyo nitakuwa nasimama kila siku kusema hapa panaendeleaje. Mpaka siku ya kuja watoto shuleni nitakuja. Watoto waache kwenda mbali. Na Mheshimiwa Magufuli ameingia akasema elimu nini? Bure. Zile ada zile na tozo zile zilizokuwa zinafanya watoto wafukuzwe, Magufuli kafuta.
Mimi naitwa Nkanda Nkalangese, mkazi wa kijiji cha Mwakalima, kitongoji cha Nyangomango. Tuna furaha sana, ndio maana tumeamua kuunga mkono kufanya kazi, kweli tufanye kazi. Tumefurahishwa. Hii hela tuliyopewa milioni 60 tulikuwa hatutegemei. Watoto wetu mpaka sasa walikuwa wanahangaika pa kusomea, walikuwa wanasomea nje ya mti. Kuna madarasa kama mawili. Tumefurahishwa sana.
Wanafunzi walikuwa wanatoka umbali wa kilomita 20 kwenda kule shule ya msingi Mwakalima. Sasa hivi tunatarajiwa kuletewa mradi ili watoto wetu wawe wanasomea karibu.
Maana wanafunzi wetu walikuwa wanaenda mbali sana, lakini sasa hivi tumepata watoto kusomea karibu na ninashukuru sana.
Hii dunia tunakokwenda bila mtoto kusoma hata kulima hataweza. Huko tunakokwenda hata mkulima anatakiwa mkulima bora, sio kilimo bora tu, lakini kilimo bora atafanya mtu ambaye sio bora. Kwa hiyo lazima hata mkulima mwenyewe awe bora, na mkulima kuwa bora lazima awe amepata elimu.
Na ukichunguza sasa hivi wanafunzi ambao wako wanasomea nje, kwa kweli maendeleo yao sio mazuri. Nimefurahishwa kwa sasa hivi kama vile tunatembea kifua mbele. Tumefurahishwa sana na rais wetu Magufuli pamoja na viongozi ambao kweli wamemuunga mkono mkuu wa mkoa pamoja na madisi wake.
Rai yangu kwa wananchi wote, waendelee kujitolea. Hakuna maendeleo yanayoweza kuja bila nyinyi wenyewe wananchi kuonyesha juhudi zenu. Na hata utaratibu wetu wa serikali wa sasa, mwananchi anaibua mradi, serikali inatia nguvu yake. Kwa maana hiyo, wananchi wote mimi nawaomba pale wanapodhani kwamba tukianzisha shughuli fulani hapa kutakuwa na tija, ama kama hivi kwa wanafunzi au katika masuala ya afya, basi wasisite, waanze kwa nguvu zao na serikali iko tayari kwa sapoti. Kama mlivyoona leo, mkuu wa mkoa amefika hapa amesapoti nguvu hizi za wananchi, mkuu wa wilaya amesapoti, lakini bado serikali imesapoti kwa kuwapatia milioni 60. Kwa maana hiyo nguvu hii haijapotea bado.
Kwa hiyo ndugu zangu Wasumbuka, mimi niwapongeze sana, mmefanya mambo makubwa.
Mtawaagiza na wananchi maeneo mengine, wao wanakuja Sumbuka kujifunza wananchi wanavyojitolea. Na hizi hela za serikali zimekuja hapa ni kwa sababu mmeshaonyesha juhudi. Mngekuwa mjaonyesha juhudi zisingekuja. Juhudi zenu ndo zinavuta sasa. Hivi pangekuwa hapa ni majaruba tu, mkuu wa mkoa anasimama kuja kufanya nini? Kuongea na mipunga? Haiwezekani. Sasa unaona majengo. Ndio maana nikamwambia mkuu wa wilaya nataka niende pale. Akasema nitakuwekea ratiba uende ukutane na wananchi. Mimi mmenifurahisha sana, na mimi kila wakati nitakuwa nawakumbuka, nitaendelea kuwaunga mkono. Sumbuka oye! Magufuli oye! Misungwi oye! Asanteni sana jamani.